Mtazamaji, jengo moja la vyumba vya kukodisha katika kijiji cha Karanjiio eneo la Limuru kaunti ya Kiambu limewekwa chini ya usimamizi wa serikali kama kituo cha karantini. Hii ni baada ya mmoja wa wapangaji katika jengo hilo kupatikana na virusi vya Corona. Wapangaji wengine zaidi ya 50 wanaoishi hao sasa wakikosa ruhusa ya kutoka nje kwa muda wa siku 14 huku wakisubiri matokeo ya vipimo vya Corona. Moses Waweru na taarifa zaidi.
Moja baada ya mwingine, chifu wa eneo la Mabruki katika eneo la Limuru anaita wapangaji wa jengo hili kuchukua msaada wa chakula ambao umetoka kwa majirani na wanakijiji wa eneo la Karanjii. Chifu akichukua tahadhari kubwa ili kujiepusha na uwezekano wa maambukizi ya Corona. Wakazi katika jengo hili watalazimika kukaa ndani ya vyumba vyao kwa muda wa siku 14 huku wakisubiri matokeo ya vipimo vya Corona. Hii ni baada ya mwenzao mmoja kupatikana na virusi hivyo.
Kenda, 10.
Mpangaji aliyepatikana na virusi vya Corona akiwa ni mfanyikazi katika sekta ya hoteli hapa jijini Nairobi. Viongozi wa eneo hili wakiongozwa na Chifu Francis Kimani wamewaomba wanakijiji kujitolea kuwasaidia wapangaji kwa vyakula hadi muda huo uishe.
Ni watu ambaye hawana pesa ambaye inatosha ya kukula wakiwa kwa nyumba. They live on hand to mouth. Ndiposa nimechukua hii hatua ya kuhakikisha wako na chakula, wako na malazi, wamekaa mzuri, kila kitu iko ndani.
Aidha, viongozi hao wamewarai wakazi wa eneo hilo kutowabagua wapangaji wa jengo hilo muda huu utakapoisha na kuthibitishwa kuwa hawana virusi vya Corona.
Hawa watu ni marafiki wetu. Kwa hivyo ningewauliza wakati watafunguliwa, mtu akija karibu na wewe, hata akija kwa duka yako, hata akienda kwa soko, msiwaogope, kwa sababu daktari ataleta risoti yao, na wakionekana si wagonjwa watarudi tu makazini mwao.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.